Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ CS Professor Ibrahim Kithure wa Kindiki nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ũthũrimi wa maitho ma makiri ma Akenya arĩa mareyumĩrĩtie kũrĩa KICC metĩtwo gĩathĩ kĩu nĩ kambuni ya World AI ĩrĩa ĩrahũthĩra kamera ĩtagwo ORB gũ scan maitho ma mũndũ nĩgetha gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩma ũcio ũrathũrimwo nĩ mũndũ, na ĩgakũhe ũhoti wa gũkorwo wĩna kĩbandĩ gĩa thĩ yothe, ũgacoka ũkaheo kĩheo kĩa mbeca cia nenda-inĩ iria iretwo cryptocurrency mũigana wa $58 iria nĩ ũndũ ũmwe na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 8,000 mũbango-inĩ ũretwo Worldcoin. Mũtaratara ũyũ wa Worldcoin ũrĩa warugũririo thĩ yothe mweri 24 July ũraheana iheo cia tũhũ iria iretwo WLD mabũrũri-inĩ 35 marĩa Kenya nĩ ũmwe wa bũrũri ũcio. Wona mũndũ etĩkĩra gũthũrimwo maitho make, nacio tokens icio igaikio rũrenda-inĩ rwa ũcenjania wa mbeca cia nenda-inĩ nĩyo crypto exchanges ta Binance ũguo, waikĩrio hau ũgacoka ũkagũra mbeca nenda-inĩ nĩcio ĩtagwo cryptocurrencies iria ũngĩcoka ũrute ci mbeca baribari kwĩ agent ao kana wenderie mũndũ ũngĩ thũgũrĩ-inĩ ya ũcenjania wa mbeca. Hau nĩho gatũrũ ka ũhoro karĩ, amu Akenya nĩ kwenda marenda mbeca icio cia tũhũ. Kwa ihinda rĩrĩ mũigana wa WLD 25 iracenjanio na ciringi 8,000. Mwanake wĩtagwo James Makau, mũtwarithia wa bodaboda kũrĩa Rwaka, augĩte atĩ arahũthĩrire token ciake kũgũra mbeca ingĩ cia nenda-inĩ ciĩtagwo USDT iria aracokire arendia, na nginyagia ihinda rĩrĩ nĩahotete gũthũkũma ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 6,461, na no aragĩthiĩ na mbere kuonjorithia. Mũnyinyi wa mũthundũri wa mũbango ũyũ ũgwĩtwo Sam Altman augĩte atĩ Worldcoin nĩ ya kũhotithia mũndũ kwamũkĩra maũtungata ma thũgũrĩ ya thĩ yothe hatarĩ mũthutũkanio wa iruka kana ũhoti wa kĩmbeca na ũhũthĩri wa bengi. Ona kũrĩ o ũguo, andũ nĩ mareyũria kana hihi ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marathĩtwo magekĩka mũthiro wa thĩ, na kana nĩ kwendia marendia mĩoyo yao kwa ngoma. Wĩrorere thenema ici wĩcokerie kĩũria kĩu.
Are Kenyans selling their souls for 7,000 shillings? Massive crowds continue lining up across Nairobi, eyes wide open, eager for WorldCoin's orb to scan their irises. Over 50,000 have already enrolled. For what? A one-time payment of 7,000 shillings. But that's not all. WorldCoin also promises an additional 7,000 shilling airdrop every week for those who comply. But at what cost? The Office of the Data Protection Commissioner has urged great caution, warning that biometric iris scans, once given away, could be misused forever. Our eyes are unique, permanent identifiers, gateways to the soul. Is 7,000 shillings worth sacrificing that biometric data to a private company with little accountability? If your iris data is hacked, can you ever regain your privacy? Is any amount of money worth that permanent risk? WorldCoin may promise prosperity, but without privacy, there can be no true freedom, and freedom is priceless.
Ni kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani imesimamisha shughuli za Worldcoin nchini. Waziri Kithure Kindiki amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini usalama wa mradi huu, ni haswa badala ya wanaojisajili wanatakiwa kukaguliwa mboni ya macho kama njia moja ya kudhibiti taarifa binafsi. Na kwa upande mwingine, waziri wa usalama nchini Eliud Owalo amesema Worldcoin haina shida yoyote, kwani itasaidia kutatua maswala katika miaka ijayo.
Foleni ndefu zilishuhudiwa nje ya jumba la KICC, foleni za usajili wa Worldcoin. Mradi huu ulianzishwa na mkurugenzi wa OpenAI na kuzinduliwa wiki iliyopita, unaohitaji watu kukaguliwa mboni za macho yao ili kupata kitambulisho cha dijitali. Katika nchi zingine waliojisajili wamepata sarafu za kidijitali za bure, huku Kenya wengi wanaojisajili hawatambui lengo kuu la mradi huu. Matakwa yao ni pesa tu watakazozipata.
Nililetwa by na msee wangu mwenye alikuwa ashapata pia hiyo pesa, ndio maana nikakuja.
Nimekuwa kwa queue kwa sababu nimekuja kusaka do. Nimetoka Machakos. Sasa Kenya imekuwa kali, hakuna pesa, sasa tumekuja kutafuta tu.
Mradi huu bado unaendelea kuchunguzwa kwa miezi kadhaa sasa, huku mataifa mbalimbali yakizua kuwa huenda wengi wakapoteza faragha yao.
Baadhi ya nchi zilizoanza upelelezi dhidi ya mradi huu wa WorldCoin ni Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Marekani. La kushangaza ni kuwa katika nchi ya Uingereza kampuni hiyo imeripotiwa kutolipa wahusika waliosajiliwa kukaguliwa mboni zao. Afisi ya nchi ya Bavaria imethibitisha uchunguzi wao kufuatia WorldCoin kutoka mwezi wa Novemba mwaka jana, huku akisema kuwa huenda mradi huu utasababisha wengi kupoteza faragha. Kwa sasa Kenya imeungana na mataifa mengi kusimamisha mradi huu wa WorldCoin, huku waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akisema kuwa taasisi za usalama, fedha na usalama wa data zimeanzisha uchunguzi kuelewa vitendo vinavyoendeshwa na kampuni ya WorldCoin pamoja na kujua usalama wa data inayochukuliwa na kampuni hiyo na jinsi wananuia kuitumia. Zaidi, Kindiki alisisitiza kuwa kwa hivyo serikali imefutilia mbali shughuli zote za WorldCoin au mtu na kampuni nyingine zozote ambazo zinaendesha kazi kwa mujibu wa WorldCoin hadi pale serikali itakapofutilia mbali wasiwasi wa kuwepo kwa vitendo vyovyote vitakavyokiuka sheria za nchi. Na kwa sasa forodha zote zilizoshuhudiwa nje ya ukumbi wa KICC zitakoma. Hata hivyo, Waziri Kindiki bado hajabaini iwapo walioandaa zoezi la WorldCoin nchini walipewa leseni kutoka serikali ama ni nani haswa aliwaruhusu kuendesha biashara hiyo nchini. Kwa upande wake, waziri wa ICT Eliud Owalo amesema haoni shida yoyote kutokana na zoezi hilo la WorldCoin.
Information available to the data commissioner is that within the existing legal framework today, there is no provision in law that that organization had negated. There has been correspondence between the office of the data commissioner and that entity.
A government cannot have two contradictory positions on a single issue and as serious as this one.
How does a foreigner not just come to collect data from the middle of our CBD, but from a government premise?
WorldCoin iliyozinduliwa hivi juzi na mwanzilishi wa kampuni ya OpenAI inalenga kukusanya msingi wa data kwa kukagua mboni za watu ulimwenguni kwa nia ya kuimarisha data yake kwa lengo ya kuthibitisha binadamu huku AI ikienea.
Get World ID. You have to let the orb scan your iris, which is like a fingerprint for your eye. Did you know that? The orb is supposed to verify that you are a real human being and not an AI bot.
Huku US. So niko na swali moja tu nataka niwaulize. Kama kuna mtu anaweza jitolea adungwe microchip hapa hivi kwa mkono, alafu apewe $2000 a month, inaitwa universal basic income. Unaona, hiyo ni kila mwisho wa mwezi $2000 inaingia, alafu wewe una trade in your freedom. Wata control mali unaenda, wana control expenditure yako. Kama uko na 1 million US dollars unataka kuspend leo, wanakwambia hapana, leo utaspend $100,000 peke yake. Unaona, so like una trade in freedom yako kwa pesa hiyo, pesa yenye mwisho wa mwezi unapewa. So huku US watu wanapewa $2000 kwenda kuskaniwa eyeball yao, upeane information yako, freedom, kila kitu. Kenya naye naona mnapewa 7000 Kenyan shillings peke yake man. Watu wamejitokeza. Hata siku za kura hamjajitokeza hivyo juu ya 7000 Kenyan shillings. Yenyewe. Mazee Kenya kuna shida, Kenya kuna shida. Alafu wasa wamepangishwa line kama kondoo man, wanaenda kupeana information yao. Maana mjichunge sana. Nyinyi hamjui nini inaendelea. Manze, endeni msome Revelation, mtajua what's going on. Msikuwe tu mna hype kitu tu yenye hamjui, mnapangishwa tu maline hapo, mnafurahia kuskaniwa, alafu mnapewa hizo mahandout. Mjichunge sana.
Wale wa Kenya ambao mmejoin ama mnataka kujoin WorldCoin, before you get into it, I need you to understand this. I need you to note this down. Tafadhali, even you guys are convincing your grandmothers to join this thing. But first and foremost, I would like you to understand this context. Think twice if you're going to join it or not. We all know that WorldCoin is a new crypto project that wants to give you free money just for scanning your eyes with a weird device called an orb. Well, it's so weird, man. WorldCoin imekuwa founded by Sam Altman. This is the same guy who runs OpenAI. And OpenAI basically is a company that makes super smart AI chatbots, GPT. He said that WorldCoin is an attempt at global scale alignment, which basically means that he wants to create a digital identity for everyone on the planet and use it to distribute crypto tokens. He thinks this will help solve the problem of AI taking over our jobs and also creating fake stuff online. But there is a catch to that.
To get World ID, you have to let the orb scan your iris, which is like a fingerprint for your eye. Did you know that? The orb is supposed to verify that you are a real human being and not an AI bot. But for some people, they are worried about the privacy and security of their data, especially me. Nobody has disclosed kama wataficha, but some people are worried about this. And what if the orb gets hacked or stolen? Data yangu itaenda hivyo. What if someone uses your iris to impersonate you or track you down? What if the orb gives you an eye infection or damages your vision? Has it even been verified by a doctor? Have you even considered that? Najua tu pesa ni ngumu. I understand that. But have you even taken that into consideration? And what about the value of WorldCoin? The crypto token is supposed to be worth something because it is scarce and only given to real humans. But how scarce is it really? The project says it has 2 million users from its beta period. That is its testing period, 2 million users. And walikuwa na target a lot of campus students. But it also plans to scale up to 35 cities in 20 countries. That means that there could be millions more tokens in circulation soon. And how do we know that? The tokens, okay, this is my question, man. How do we know that the tokens are only given to real humans? What if some people scan their eyes multiple times with different orbs or use fake irises, original iris? Okay, and who is Sam Altman anyway? This guy may be a genius when it comes to matters AI, but he's also very controversial in the world of crypto. He's been accused of using deceptive and exploitative practices to sign up people for WorldCoin. And of course, people are still falling for it. So for example, these accusations come from countries like Indonesia, Ghana, and Chile. He's also been criticized for his role in ChatGPT, which some say has degraded perform. I mean, it has degraded performance over time and can produce harmful or biased content. So, is WorldCoin a trap or a treasure? That's up to you to decide. But before you scan your eyes for some free money, think about the risks and benefits. Do you trust this guy and his hope? Do you want to sell your data for some Kenyan shillings? Is it really worth it? Okay, I know that wakati una pesa maybe ama wakati unataka pesa sana, a lot of things don't really matter. But imagine selling your fingerprint to somebody. Fingerprint. Do you know this one is going to be a fingerprint in the future? Imagine just giving that away for only something like 200 shillings. I think it's 200 shillings plus. That is what one WorldCoin inaenda.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na comment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩta Mũceneneki wĩ gatũ.